Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adam Hussein. Serikali ya mjini Kiev inasema kwamba itakuwa tayari kufanya mazungumzo kumaliza mzozo wa Ukraine iwapo majeshi yake yatadhibiti tena mipaka ambayo nchi hiyo inaamini inatambulika kimataifa. Na hii ni kwa mujibu wa rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr ZELENSKY, ambaye amesema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na waziri wa Uhispania Pedro Sanchez, waziri mkuu wa nchi hiyo. Jumamosi ya jana amesema kwamba ili mazungumzo yafanyike baina yetu na Urusi, ni wazi lazima watambue mipaka yetu ya mwaka 1991 baada ya kuvunjika kwa Umoja wa Usovieti, ambapo Ukraine ilikuwa ni taifa huru kwa mara nyingine tena likijitegemea na kuwa na mipaka yake ya kijiografia. Rais Volodymyr ZELENSKY amesema katika mkutano huo kwamba mipaka hii itajumuisha maeneo ya Crimea, Donbas na Zaporizhia pamoja na Kherson. Na rais huyo amesema alipoulizwa ikiwa Ukraine itakuwa tayari kwa mazungumzo ikiwa wanajeshi wake watapata udhibiti wa nyadhifa walizozishikilia kabla ya Urusi kuanza operesheni yake maalum ya kijeshi mnamo Februari mwaka 2022. Tuko tayari kwa suluhu za kidiplomasia, na ni aina gani ya suluhu za kidiplomasia tuko tayari kwa ajili ya kama tukio hilo, na kubwa tunalolitaka ni mipaka yetu ambayo ilichukuliwa baada ya Februari 24, ZELENSKY alisema akirudia swali kutoka kwa mwandishi wa habari kulingana na video ya mkutano wa habari ambao ulitumwa kwa Telegraph. Aidha, haikuwa mipaka yetu mnamo Februari 24, ilikuwa safu ya uchumba, aliendelea kusema. Na kwa hivyo tunasisitiza tena, Ukraine itakuwa tayari kwa muundo fulani wa diplomasia wakati tuko kwenye mipaka yetu, kwenye mipaka yetu ya uhalisia kulingana na sheria za kimataifa na hata baada ya mwaka 1991. ZELENSKY pia alileta suala la wanachama wa NATO unaotarajiwa kwa nchi yake, akisema kwamba anaamini kuwa kuna kila sababu ya muungano huo kuialika nchi hiyo kujiunga wakati kambi hiyo itakapokutana kwa ajili ya mkutano wa kilele mjini Vilnius Julai 11 hadi 12. Alisema alitarajia ishara wazi katika muktadha huu. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo bado wana wasiwasi juu ya mgogoro huu kuisha mapema kutokana na kauli za viongozi wa Ukraine, lakini pia na hata viongozi wa Urusi. Viongozi wa Urusi wanaamini kwamba eneo wanalolikalia, eneo la Donbas yote, lakini pia na hata Crimea ni eneo halali kwa upande wao, kwani watu wa maeneo hayo walipiga kura ya kutaka kujiondoa katika serikali ya Ukraine na kujitegemea. Na kutokana na miongoni mwa mikataba iliyosainiwa miaka 1994, mkataba wa Budapest ambao ulidhihirisha hili na kueleza wazi kwamba nchi ambayo ama eneo ambalo litakuwa tayari kujiondoa katika muungano wa nchi fulani basi linapaswa kuwa huru, na hili limeshikiliwa mno na Urusi kwamba Crimea watu wake mwaka 2014 walitaka kujitenga na Ukraine, na hivyo ikaingilia kati mzozo ule, na mwisho wa siku watu wa Crimea wakajitenga na wakaamua kuungana na serikali ya shirikisho la Urusi. Kadhalika watu wa Donbas kwa maana Luhansk na Donetsk nao pia ilikuwa hivyo hivyo mwaka 2014 mpaka mwaka 2022, nao pia walikuwa katika vuguvugu kama hilo wakitaka kuwa na jamhuri zinazojitegemea. Na hata pale Vladimir Putin alipoamua kuingiza wanajeshi wake kuhakikisha watu hao wanakuwa huru, na hata baada ya kuhakikisha kwamba ameyateka vilivyo maeneo ya Luhansk, Donetsk, Kherson pamoja na Zaporizhia, hapo hapo watu wa maeneo hayo ikapigwa kura ya kutaka kujiunga na shirikisho la Urusi. Na wakati huu Vladimir Putin anatambua kwamba maeneo yote hayo manne ama matano ni sehemu ya ardhi ya Urusi, na hivyo hatakuwa tayari kuona maeneo hayo yanarejeshwa tena katika upande wa Ukraine. Hata hivyo, kwa upande wa nchi za magharibi ni tofauti kabisa. Nchi za magharibi zinamuona Bwana Vladimir Putin kama mvamizi wa ardhi ya Ukraine. Wanaona kwamba amewavamia watu wa Ukraine na hivyo anapaswa kuyarejesha maeneo hayo katika mikono ya watu wa Ukraine.
Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, wachambuzi wanaona kwamba vita hivi vitakuwa ni endelevu, hasa pale ambapo rais wa Ukraine anaomba mipaka ya mwaka 1991 irejeshwe tena, lakini pia anaomba kuunganishwa katika NATO, moja kati ya vitu ambavyo ni vilikataliwa tangu siku nyingi na Bwana Vladimir Putin, na ndio sababu kuu za yeye kuingia kijeshi huko nchini Ukraine. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.